Bas, bas, my brother. Asante, asante Ken.
Thank you.
Mnajua mama ni mzuri na hakuna mtu anashinda mama, si namna hivyo? Ukiwa huna mama huna rafiki, si namna hivyo? Mama is your only relative. Mama hawezi kubetray, mama hawezi uza mtoto yake, lakini ukiwa mtoto wa mama usijidanganye mama ni mzuri kwa baba. Ni lazima pia utunze baba, si ndio? Mama ni mzuri kwako, lakini saa ingine anasumbua mzee. Kwa hivyo ukiwa na kitu ukishampa mama, toka pole pole tena ita mzee umpe yake. Ukifikiria mama ile umempa atampa mzee, hiyo mzee ataumia. Now I want to thank you first of all. Mmekuja kwa wingi sana. Na nataka kuwauliza tu kitu kimoja mnisaidie nayo. Kwa ajili mimi ni Mkatoliki na nilikuwa mtoto misa, niliishi kwa mission na padri, na nilitokea katika kanisa yetu takatifu ya Katoliki. Wale wa madhehebu mengine wote watusaidia, hata wa AC Anglican Church pia huwa wanaturecognize katika sala zetu kule kanisani. Na kuna sala moja ambayo pia sisi hushare na ndugu zetu wa Anglican Church na wengine wengi. Hata Reverend hapa ni wa Baptist Church, na utasikia akisema kwa jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So mimi ningeliwauliza tu kwa hekima kubwa, tumpe Pope Francis ambaye wakati wake wa kusema kwa heri duniani ni leo. Simame tu kwa dakika moja tumkumbuke huyo mzee kwa kuleta kanisa letu takatifu la Kikatoliki pamoja. Thank you very much. Nikishaongea hiyo, nitarudi upande wa mama tena. Tuna ILO Convention ambayo ni 190. Kuna ingine 189. Nilisikia watu jana walikuwa na mkutano pahali wakiongea mambo ya ratification za ILO. Tumeuliza serikali 189 ya 2011, 190 ni ya 2019, 198, 189, sorry, 189 inaongea juu ya wafanyikazi wetu wa nyumbani. Wengi sana wananyanyaswa wale wafanyikazi wetu wa nyumbani. Mimi siku moja niko na wawili watatu ambao wananisaidia kule Kajiado, na nikafikiria wataona kama ninawaandapei. Kaita mtu wa leba akakuja, ambaye anaangalia katika eneo letu la Kajiado na area hizo zingine za Athi River na Machakos. Kaambia akae na hawa awapatie mishahara ya area hiyo. Walipoondoka, huyo mtu wa leba alipoondoka, wakakuja kwangu wakasema, kumbe mzee unatuangalia sawa sawa, tumepata kujua. Na pia nikiongezwa kitu kidogo, vile juzi watu wa plantation wale mko hapa, mimi nataka kuwashukuru. Juzi mliniongeza mshahara. Mkiniongeza mimi pia nawafikiria wale ambao wananisaidia usubuhi, wanasaidia kwa boma, wananiangalia, wananisaidia sana. Pia mimi najaribu kuwaongeza mshahara na kuangalia ya kwamba wanafanya kazi kama watu wengine.
Mmoja juzi alikuja akaniambia, mama amejifungua na nataka unisaidie kama uko na kitu, nimepata mtoto kijana, nataka kwenda hospitali nimtoe. Nikamwambia sio kusaidia na kitu peke yake. Wewe unajua uko na siku 14 leave. Sasa wewe utaenda upumzike mpaka after 2 weeks ukae usaidie mama ndio utarudi. Na hiyo sio mimi nakupatia, hiyo ni sheria. Kwa ajili hiyo sheria mimi ndio nilileta. Sasa siwezi kuivunja kwa wafanyikazi wangu. Lazima niangalie they are within that. Niko hapa na drivers wangu wawili. Mmoja nalipwa na Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, mwingine ni wa COTU. Wako hapa. Mkitoka kidogo mnamuuliza na wamwambie ukweli wanalipwa pesa ngapi. Tunaona tunahakikisha ya kwamba hawanyanyaswi. Mambo ya outsourcing kidogo ndio to let down na corona, wafanyikazi wetu wengi hawakurudi, alafu income yetu hapa ikapungua. Na pia kidogo tukawa kidogo wale watu wangu wa accounts hapa wakazembea na kazi kidogo, wale wanafanya kazi chini ya treasury, badala ya kuwauliza waajiri kushirikiana na shop stewards, mko hapa na tuko na records na branch secretaries kuhakikisha cheki zetu zinakuja kama kawaida. Walikuwa hawaandiki barua kwa employers na kuuliza. Unaweza pata cheki moja, employer moja alitulipa hapa mwezi wa September last year, kakuja akatulipa January, ana skip months ndio alete pesa za wafanyikazi. So sisi nataka pia mkiwa viwandani mnatusaidia ili COTU iwe na pesa na nguvu ya kuangalia kwamba maslahi ya wafanyikazi wanaofanya hapa inaangaliwa. Hata wakati wa corona hatukufuta mfanyikazi kazi kumwambia aende nyumbani, kwa ajili sisi tunatoka katika organization inaangalia haki ya wafanyikazi. Kwa hivyo ningelipendelea pia tusaidishane kuhakikisha ya kwamba COTU inapata union dues. Zile vyama vingine ambavyo vinalipa chini ya zile pesa zinahitajika hapa ni lazima walipe zile pesa ambazo sheria inasema zilipwe, ambazo zilipitishwa na conference, ambazo vyama vingine vinalipa. Because COTU is not me. And COTU in Africa, let nobody cheat you, is one of the most powerful trade union organization. Powerful. Kama COTU spearheaded for the first African in Africa, the whole continent, kuchukua International Labour Organization kama Director General. Sio mchezo. Watu wasifikirie kama wamepata busaa kidogo and non-exposure, wale hawajakuwa exposed, wale hawa understand both local and international trade union structures. Wanafikiria watakwambia COTU hakuna kitu inafanya. Mimi nataka kuambia nyinyi sio mbali sana, because wale nilipata hapa hawako hapa mbele. Hivi karibuni I will exit with all this group. That is when you will start realizing there is something amiss in Kenya's labor movement. Taona. Why am I saying so? Mimi nimekuwa hapa for some times. Wakenya kila siku huwa wanakumbuka mtu akishatoka. It's when they remember. In 1963 tulipata uhuru. In 1969, the founding father of this nation with his vice president Jaramogi Oginga Odinga wakadisagree. Kulikuwa na shida kubwa mpaka wakati mzee hayati Kenyatta alipoenda kufungua ile hospitali yetu ya Nyanza Provincial Hospital wakati huo, siku hizi inaitwa Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital. Watu wengi sana walipoteza maisha yao because Because of the disagreement between the two. Lakini baadaye wakati huu kulikuwa na madetention, watu wakawekwa detention, Raila, watu wengi. Niko hapa na the oldest journalist Paul Amina, simama. Paul Amina wrote that story. Huyo aliandika hizo stories zote, Paul Amina. Hata siku ile Sheikh Mujibur anachukua serikali ya Bangladesh, the splashing news katika Kenya, huyu ndiye aliandika kutoka katika akitoa katika ile serikali ya Pakistan siku hizo za zamani. Now nchi ikatulia, tukaenda 1978 mzee akalala, President Moi akatake over the country. Kisha take over alileta a lot of changes. Watu wakaanza, oh, hii budget ya Moi iko juu, because budget ya Minister of Finance Bwana James Gichuru ndiye alikuwa Minister of Finance wa Kenyatta, kwa mzee sana. Hata wakati mwingine wakati wa election watu wa Limuru, kulikuwa na mzee anaitwa Joram anapinga yeye, sema huyu mtu ni mzee kabisa, hata kutembea ni shida akitoka kwa gari. Akauliza watu wa Limuru, kule parliament hakuna mpira ya AFC na Gor. Parliament kule hakuna mpira na akili. Watu wa Limuru walimrudisha na kura nyingi sana huyo mzee. Na yeye alikuwa na baa yake hapa town ilikuwa inaitwa Marige. Karai hata Marige alikuwa na tubatu wake hapo. Wakati anasoma budget yake, kwa kusema kwa ukweli, ilikuwa inaenda juu na 5 cents, 15 cents, 20 cents kulingana na uchumi wa siku hiyo. Na kataanza na speech ya ajabu katika bunge. Sema, Mr. Speaker, sir, speaker alikuwa anaitwa Humphrey Slade. Because I am addicted to my Tusker and I must have one or two or three even before I go home. And I have a small pub called Marige and Karai, kama vile Amina amesema. I must be there as the Minister of Finance. I have decided for me to discourage myself from those types of bottles in the evening, I'm increasing the prices on a bottle of Tusker by 15 cents. Watu wanapiga makofi. Wakati wa Moi uchumi ulikuwa tofauti. Sasa watu wanaanza kusema serikali ya mzee ndio ilikuwa serikali mzuri sana. Kama ameenda na walikuwa hawataki kumsikia. Bei ya vitu ilikuwa kama vana hii sasa wakati wa hii Nyayo. Kweli Moi alituambia tufuate Nyayo. Na Nyayo za Kenyatta hazikuwa na bei kali ya vitu namna hii. Mara unga inakosekana, wakati unga ilikuwa bado iko under price control. Professor Saitoti ndiye alitoa akasema unga watu wauze vile so that hoarding ya unga isiweko. Watu walikuwa wanapiga milolongo hapa town kutafuta unga. Wanalaumu mzee Moi. Moi amekuja, siku zake ni hizo, tukaimba yote yawezekana bila Moi. Moi must go. Moi akaenda. Alipoenda, President Kibaki akachukua. Kibaki akichukua, sisi watu wa KANU we had run down the economy. Tulikuwa at minus 2% of our total GDP. Kibaki within 3 years he had improved the economy. Kusema ukweli. When I went in G22 meet, yeah, G20 meeting in Berlin representing Africa, wakaniuliza, that was 2006. What did your president, which method your president used to improve Kenya's economy in a shortest possible time? Niliwaambia, this is the first time Kenyans have a professional president, somebody who went to School of Economics in London. He taught economics in Makerere University. He's a scholar. It's the first time, that's why. Lakini mjue watu walikuwa wanalalamika. Alipata mabarabara yote huko Kileleshwa, Westlands, everywhere potholes ndani ya town.
He addressed all those na akafungua zingine zile back lanes ambazo nyinyi mnaona sasa. But in his first term, tulipoenda 2007, Kenyans rejected Kibaki. Kama ukarabati kidogo hawakufanywa, kuapishwa saa 1, saa 12. Mnaona hiyo? This is the truth. If you are a Kenyan and you are following Kenyans' leadership and politics, but if you are not following, since I'm still around as your elder and as leader, I must always update you. Because mnaenda kwa mikutano cha watu wengine wakora, wanasema ya kwamba they know nothing and they don't want to accept they know nothing. Hata wanaongea habari ya sheria ya wafanyikazi. The 5 sets of labor laws ni mimi nilileta. Na marehemu Kubai yule lawyer wetu pale Tipapa alichukua. Na the late George Muchai, Reverend yuko hapa, Ba Rebecca yuko hapa, Benson Okwaro yuko hapa, wale wako hapa, hata Caro Ruto was here. We brought the 5 sets of labor laws to replace the archaic colonial labor laws. Shenzi sana hii, watu wanaongea ujinga ujinga hii. Angalia katiba, the constitution. There are only 2 constitutions in the world. But because of our law consultant, I insisted must come from South Africa. Yule tulikuwa tuna consult hata kwa labor laws and what have you. In our own national constitution, sisi tuliweka CBA huko. So wewe ukishindwa mambo ya CBA, it is not COTU. In chapter 6, article 41, CBA. Kama employer anakataa, unaenda kwa koti inasema you have not attained 51%. Kwenda kwa constitutional court, you will get it. It's a constitutional right for a worker. Hiyo ni kazi ya hawa general secretaries. And I'm happy wengine hawajui kazi ya. Nimefurahia mtu wa chemicals, Chemical Union amesema out of 60 CBAs he has, amesign 50 ziko registered na ministry. Engineering wamesign 50. Na wengi hata huyu reverend. Yeah? Hata sisi katika plantation Kemboi yuko hapa na negotiate, tuna negotiate kila siku. Kemboi yuko pale. Kemboi leads negotiations in our organization. Na watu hawajui, wanasema COTU is doing nothing. Hii wanasema, oh, ratification of ILO 189 190. Nani alipiga kura ya hizo ratification ya hiyo? Francis Atwoli katika Geneva. Nani mwingine anaendaga Geneva kutoka Kenya? Yeah. Hawa wapumbavu, nani anaendanga Geneva? Asikia. Lakini wakadanganya hata minister wetu wa labor anakaa huko, hajua aliambiwa hii ni mkutano ya COTU. Na haulizi labor commissioner, hii ni watu gani wamekuinvite? Eh? Mtu atamuadvise afanye kazi na commissioner na PS wake, asiwe solo. Kile yeye pia mnajua alikuwa mtu wa film. Mtu wa kucheza sarakasi. So hizo vitu mnaona ni sisi hapa COTU tulileta. Ajabu ni ya kwamba FKE kule Geneva, because FKE sits in the ILO governing body kama mimi, Jacqueline Mugo anakaa huko, anachaguliwa na employers, mimi nachaguliwa na workers. Zamani tulikuanga hata na serikali ya Kenya ndani, lakini kwa ajili ya kubadilisha mawaziri wakanyang'anywa hiyo nafasi, kaenda Ethiopia, ikatoka huko ikaenda Uganda, sasa iko huko West Africa. Sisi tulipiga kura 2011 kwa ILO Convention number 189. 2019 kwa ILO Convention number 190 on violence and harassment ya wakina mama.
At the place of work, because we respect our women workers. So when you are talking about anything to do with labor, first of all, go and read the history. Nani alileta hizi vitu? Na hiyo vitu kama nyinyi hamngelinipa stability and support, they wouldn't have been there. It is because of your immense support, honest support. That is why I protect you. Hii mambo ya outsourcing, tumepata chairman mpya wa Parliamentary Committee on Labor Issues, anaitwa Honorable Ken Chonga, msomi sana. I've met him na timu yake kwa hii mambo hii ya outsourcing. Yeye ni mjumbe wa Kilifi South. Uzuri ni ya kwamba katika constituency yake pale Mtwapa kuna viwanda vingi sana vya EPZ ambavyo watu wanakuwa outsourced. So alinipromise ataweka mguu chini. We want to amend the law on outsourcing. You will be allowed to outsource. After you have outsourced, hao watu wakiingia kwa kiwanda chao wanalipwa as per collective bargaining agreement. There will be no escape. So there will be no need. We are amending the law. And that is what ILO recommendation says. Wangara yuko hapa, siku ile tulikuwa tuna fight for that. Wangara, tulikuwa na Wangara kwa hiyo committee na mambo ya technology. Kule kule Ulaya, hapana hapa. So you can see we are strategically placed on your issues. Na mnaweza kutusaidia kama siku ya tarehe 1, kesho tutakuwa kanisani. Pia mnaweza kuja mjae kanisani. Mnaweza kutusaidia if you can mobilize yourselves. Tujae kule kiwanjani siku ya Labor Day on first. Ndio mimi nikiwa karibu na president naweza kumchoma nimwambie hii sheria inakuja, Your Excellency, assist us to mobilize MPs. Nasikia nitaenda pia nimuone Raila Amolo Odinga naye to assist kumobilize ODM MPs in parliament. Alafu wote wawili na wanafanya wako katika ile broad base, inaitwa broad base. Tunaweza badilisha hiyo sheria. Mimi nimefurahia sana watu wa matatu kuwa hapa because that has been my headache. Tumejaribu na kazi ya wao watu wa matatu ni rahisi sana because matatu owners wana kitu yao inaitwa Matatu Owners Association ama Matatu Owners something, zikuanga mbili. What your general secretary will demand is recognition. Yeah? Recognition kati ya yeye na wale Matatu Owners Organization. Na CBA yao inakuwa moja na inakuwa implemented everywhere in Kenya. Na waingie kwa hiyo chama kwa wingi ndio tupate nafasi ya kuwasaidia. Kwa hivyo hizo convention mbili za maana sana, mimi na Jacqueline Mugo tulisipigia kura huko Ulaya. Na hapa Kenya huwezi kubadilisha koma, huwezi kuongeza full stop, huwezi kuweka anything, you cannot change. It's only to domesticate. Unaona? Hapa hakuna njia ingine ya kuescape. Na wao wanakuwa na mkutano tarehe 23 mwezi wa 4 Tulikuwa na mkutano ya prior inaitwa National Labor Board, na Jacqueline ambaye alipigia hii vitu kura, Jacqueline Mugo, my sister, anasema FK is still studying, anapinga. Tulikuwa represented na Madam Rose Omamo, tulikuwa represented na ndugu Njeru yuko hapa. Na saa hii katika trade union movement, Rose is one of the articulate leaders katika labor movement, not only here but in Africa. She is the vice president of the International Trade Union Confederation African Region. Na pia anayao ile inaitwa Industrial Hall. She represents Africa. Huh? Anaelewa each and everything. She made a wonderful representation. And she represents you on the board of NSSF. Nilimpeleka huko nikajua ya kwamba yeye iko na capacity. Pesa zetu haziwezi potea. So Jacqueline kuja kusema FK is still studying. We are still looking at it. Hata mkistudy mtabadilisha namna gani? Unaona? Badala ya kusema we want ratification of the two ILO convention immediately. Na nyinyi mtanisamea kidogo. First May ni siku ya wafanyikazi. You have never heard me making a speech in annual employers meeting. They don't even invite me. Na mimi nimesema we are not inviting Jacqueline. We want to work with an employer who supports workers. Na haumizi sisi, Kenya government ndio ina lead delegation to Geneva. Somebody will be asked about ratification, atakuwa ni waziri wa labor na serikali ya Kenya. Anapopinga hapingi wafanyikazi, anapinga hata serikali ya Ruto na minister yake. And she's the most experienced girl katika mambo ya kuwakilisha employers. I don't know what has gone up in her head. Last time sisi tunapata 6%. Alizungusha sisi hadi iko mkutano ingine ifanywe. Has there been any meeting after the president makes announcement? Alikuwa anachezea hata president, nimemwambia president huyu mama alikuwa anakuchezea karata. Shenzi sana eh. So that is where we are. We will push for ratification of ILO Convention 189, and we will also continue pushing ILO Convention 190 of 2019. Matilda, tunakukaribisha. Nasikia umepata barua juzi. Thank you. Hii nyumba ni kubwa. You are welcome. Wale wanaosema wanataka viti wasiulize viti kwa mlango ya nyuma. Tarehe 18, tarehe 18 April next year tuko Kisumu Tom Mboya Labour College. Waje. Ha? Na saa hii nitampa nyinyi buses. Nitatafuta marafiki watoe bus muje kama observers wa election ya COTU. Alafu tuone wale wanaandika kwa social media watatokea wapi. You will be with us. Kwanza Reverend alisema niwatangazie mwezi wa 8 tarehe 23 nyinyi nyote na mpeleke majina kwanza kwa vyama vyenu. Tutakuja kulinganisha na ile majina yenu iko hapa. 23rd mnaingia Tom Mboya Labour College. Tutapika domu kubwa hata kama hakuna vitanda. Tutalala tukicheza muziki. Jumapili Reverend atarudia na iko bishop wangu mwingine kutoka Mombasa iko hapa. Jumapili kanisa itakuwa huko. Na hiyo Jumapili ni siku yetu ya sherehe ile tuliwa promise. Ha? Na nyinyi wenyewe kila mtu atakuwa na kisu.
Ng'ombe itakuwa hapo kwa moto. Unasikia? Muweke kwa vitabu yenu 23rd of August mwaka hii. Na by June tunataka tuwe tumemaliza ku verify names na kuna pia ma general secretary wenu kuangalia kwamba ni majina sawa ya shop stewards wetu wote, hata watu wa matatu, we welcome them. So mambo ya outsourcing nimewaambia, mambo ya hizo convention nimewaambia, mambo ya kwenda Tom Mboya Labour College nimewaambia. Na daktari yuko hapa. Daktari alikuwa kwa hiyo mkutano ya Bogus, akasimama akawaambia, no, COTU has its own structures. And if you want to be elected, go to your union, get elected, become a delegate. Face the leadership of COTU. Face us. Face us. Face us. Pumbafu. Mambo ya public service unions inatusumbua sana, haswa health. Mimi nilikuwa mmoja nikiwa kwa SHA ambao nilipeana advice ya kwamba we want serious business kwa SHA na kwa Minister of Health and so on. Na I'm sure Minister wa Health akiwa backed 100% na government ataleta a lot of changes. Lakini ukimappoint na umuache huko, iko macartels watalima yeye. We want Duale to get support 100% kutoka kwa government and he will achieve. SHA nimekuwa kwa board ya kutafuta CEO. Tumepata CEO mpya ambaye ni msichana, nyinyi mnamjua wakati wa corona. She worked very hard. Nyinyi mnamfahamu, anakuja anaitwa Mwangangi. She's joining us after one month amepeana notice kule alikuwa anafanya kazi. Yeye anaelewa mambo ya health sasa, mambo ya health insurance na mambo ya health management na mambo ya pia outsourcing of funds to run from besides the government budget allocation to drive Social Health Authority insurance. So itakuwa insurance ya ajabu sana. Right now it's working. We are making changes favorable to your demands. Na ni lazima, nimesema mara nyingi, nchi ambayo haina madaktari iko na shida. Nasema tumesomesha madaktari, wengine hawajapata kazi, wengine wako nje, wengine wanaondoka wanaenda nje. Wakati madaktari wana complain, msifikirie wako peke yao, tuko na hawa. The only problem, na juzi wakati tulikuwa hapa, daktari uko hapa, nilisema we must have a committee both in your unions and public service union ambayo ina monitor mambo ya budgetary allocation and budget making ya serikali. Because kwa serikali kutoa pesa kwa serikali, you must be reflected, there must be a line in the budget. Hiyo ndio ukweli. Because unaweza simama kwa barabara hata uimbe solidarity forever, lakini kama pesa yenu haikuwekwa kwa budget na ikawekwa pahali fulani, hakuna mtu atampa kitu. Because president hawezi toa yake ya mfuko, waziri hawezi toa yake ya mfuko, ama mtu yeyote. Lazima iwe kwa budget. Sasa hapo ndio tunataka kuchunguza. Mwanze kuangalia hii budget itakayosomwa na current minister wa treasury ama wa finance, ambaye ni Bwana Mbadi. Mbadi, lazima tujue There is that line ya kuangalia our universities, lecturers, doctors, clinical officers, nurses, na wale watu ambao wanafanya kazi ya muhimu, including veterinary doctors. Naona veterinary doctor is here with us. So we must do that. Na hiyo ndio wakati vitu nilikuwa nafikiria ya kwamba because kuna center ingine inaitwa Trade Union Congress ambayo ina vyama vya public service nini, staff, sijui university teaching. That is the work we expected them to be doing. Na kuwa vocal on issues of budget. We are not challenging them. Kama mtu anataka kuanzisha center ingine, yeye aanzishe. With us, we are established. We have experienced industrial relations practitioners. We have institution in the name of Tom Mboya Labor College. We'll continue training. We are here locally and internationally. Sasa wewe ukianzisha kitu yako kwa mandisi huko, wewe anzisha. We will watch you. We will watch you. We will watch you. Yeah. We are very watchful. Huh? Niliona kitu ingine inaitwa nini? Inaitwa County Government Watch. Huh? It's a good name, yes. But it is supposed to come here for orientation. Tuwafundishe watching. Watching. Watching is not listening or hearing. Watching. Huh? Ambia wachunge because NGOs. Trump huko amekataa hizo pesa. Sisi hapa pesa ya NGO waweke huko. The little money you give us, we work a budget in it to make sure we have lawyers to represent you in case of a problem. We are refurbishing Tom Mboya Labor College without foreign money. We are also running our own programs bila pesa za nje from the money you are giving us. Because mama ama baba wana vitu viwili. Wewe ukiwa mbaba una kitu inaitwa manhood. Waluhya wanaitwa lusatsa. Ukiwa woman una something inaitwa womanhood, inaitwa luhasi. Yaani ile kitu inakufanya uitwe mwanaume ama uitwe mke. It is inborn, ndio? Ile kitu inaweza kufanya wewe usimame na uongee vile naongea hivi. Mpaka uwe nendo lusatsa, uwe na manhood. Unasikia you? Otherwise unaweza kuwa mwanaume na una ulusatsa ama una manhood, na mama ana manhood anashinda mwanaume ambaye hana manhood. Msifikirie watu wote wanavaa longi ni wanaume. Ikiwaka hapa utapata umebaki na Matilda na Rose na Cecilia, eh? Na Caro Ruto wamebaki hapa. Saa ingine Wandabwa si ndio mkubwa wa security, uangalie Wandabwa hakuna, eh? Hata ile mkubwa wetu wa polisi ambaye ni superintendent of police Bwana Otieno ama nani Otieno, utaangalia nyuma na bunduki yake amepotea. Na ile mwanaume yuko na manhood, he wants to be in the kitchen when it is hot. Pahali iko moto ndio yeye anataka kuwa. Sisi tunatakanga kuingia pahali iko moto.
Ndio tuna enjoy. Because tuna manhood to withstand any challenge. Nasikia hiyo? Na ndio niliambia hii watu wa siasa hawa. Wengine wachunge sana. If you are a politician and you are a worker, we will face you. We will face you. We will face you. Yeah. Because we don't want to go to parliament, but we have power to come to your constituents. Tuna hiyo authority. Na tukisimama tukisema fulana asichaguliwe, hiyo sio kwa msaa. Wananchi watauliza, hii mzee wa Cotu amesema fulani tusimchague. There is something wrong na huyu mtu. Watu kwa social media wachunge sana. But uzuri, most of them are not our members. Nimewaonya juzi, nikawaambia patriotism is the key. Hata ukilala njaa, afadhali ulale njaa in a country that is peaceful kuliko ile bunduki zinalia, kuliko zile vile watoto wa mama wanakimbia huko Goma na watoto hawajui ataenda wapi. Mwingine na kondoo yake moja mpaka anachoka kwa njia, anawacha kondoo kwenda Sudan. Mimi naambia nyinyi, ukienda West Africa, most of West African countries zilipitia kwa mambo ya mapinduzi nini na nini, ziko poor sana mara 100 kushinda sisi hapa. Lakini ukiwaambia mambo ya fujo wanakuacha peke yako. They better survive in that poverty other than in a country of turmoil, in a country where people are fighting, in a country where you cannot wake up and know what will happen. You don't know what will have to happen to you and your family the following day. I must advise you correctly. Na to advise pia watoto wetu na Wakenya. Watoto hawa tumezaa juzi, wengi hawajaona hiyo. Hata nyinyi hapa mnaambiwa tu historia Mau Mau, hamjui. Hamjui taabu Mkikuyu alipata, nyinyi hamjui. You don't know. Mnasomanga tu Dedan Kimathi, General Chui. You don't know, my friends. You don't know. Wale walienda Manyani, my own chairman Muiruri wa Karanja, 8 years separated. The late now amekufa juzi. Separated from the family. Kijana yake mkubwa amekufa juzi. Wengi, they were separated from families. Na hujui kama utakuja ama kama utaonekana. People who are fighting for the independence of this country. Kama wangelijua tukishapata uhuru, corruption will take center stage, they would have not died for this country. They wouldn't have died for this country. Na ndio mimi nasema kila siku, wabunge wajaribu tubadilishe sheria. Mtu anayepatikana yeye ni corrupt achukuliwe na kupelekwa Kamkunji. Corrupt kama China. Tubadilishe sheria. Pesa itakuwa hapa mingi, mali itakuwa mingi kwa Wakenya, tutaitumia na ingine itabaki. Hata sisi tutakuwa tunalipwa mshahara na serikali. Kwa pesa itakuwa mingi. Hii sheria ya majaji hii iko hii katiba yetu hii, mwizi anashikwa leo, anatumia ile luta aliiba, kesho unakutana na yeye kwa njia. Mtu anaua wewe, anaenda anapatiwa bond. Hakuna cha capital offense kama zamani uwekwe ndani. Anakuja na gari yake, anapita kwa matanga, anasema angalia, anasema mimi ndio nimeua huyu. Jioni anaingia ndege, anaenda Ulaya, na wewe uko kwa kaburi. We must be serious. We need serious laws in this country. And we need serious leadership that can tackle on corruption.
Mkiwacha William peke yake, William Samoei peke yake, corruption, watu wa corruption ni wengi, watameza yeye. MPs must talk against corruption. Ministers must talk against corruption. Churches must speak against corruption. Trade unionists must talk against corruption. Na kazi zitakuwa nyingi. Tunataka pahali mtoto yako kama iko na degree na amesoma, akisoma kwa gazeti serikali, kazi katika Ministry of Education, yeye anaenda kufanya interview, anapita, anachukuliwa. Hii issue ya walimu wanaandikwa na MP, barua zinaandikwa na TSCs, zinapatiwa politician, kila politician 150. It must stop. It must stop. Takuwa saa hii nimelala, wale watakuwa wazima kwa nyinyi, mnasumbukana na sanduku langu. Like this time, kitu mtakachonikumbuka nacho ni ya kwamba nilikuwa naongea bila uoga, bila favoritism, bila kurudi nyuma kwa mambo yanayomhusu mfanyikazi and any other lowly placed person. Wacha opportunists wale wanafikiria kazi iko hapa, unataka uwe kama Atwoli, utakuwa na gari, utakuwa na bibi mbili kama Atwoli, pumbavu sana. Shades sana. Nasikia hiyo. Hii sio kazi tunafanya. Mlitupatia contract and it's a calling. You must have a calling. Usipoteze kazi kiwandani ama ufutwe kwa serikali. Unakalisha watu, unaita minister, minister nisaidie, nataka kuwa secretary general ama nini. Hawezi. Wewe utakuwa unatafutia hiyo minister tumfute kazi. Hii nyumba Solidarity imefuta mawaziri wengi. Don't do that. Don't endanger some people's positions. Ama ni aje? Yes. Mambo ya outsourcing must end. Because hata serikali yenyewe Wangara amesema, nana alisema, Wangara alisema, Thomas Kemboi alisema, my deputy, amesema ya kwamba government inataka revenue, inataka taxes tulipe. Outsourced lot ambao ni wengi viwandani hawalipi kodi. Na ndio sasa wana advice wakubwa wale wenye outsourcing, wana advice mkubwa wa FK not to cooperate. She's not in a position ya kutoa mimi hapa. Na mimi niko in a position ya kumfukuza. Yes. Because if she doesn't work with me, there's no employer who will keep him at the Federation of Kenya Employers. That is the truth. Mutaenda mwambie. Because yeye amepatiwa hapa asikizane na sisi, tuangalie welfare yenu. You are the engine of production in every industry. A worker must be respected. A worker must be respected. Na mfanyikazi hana mjumbe anamjua, hana MC anamtetea, mfanyikazi hana mtu yeyote katika serikali anamjua, na wanakuja kuambia wewe hii COTU yenu namna gani? Na hata minimum wage peke yake hawezi kuongeza wale ambao hawako kwa vyama vya wafanyikazi, wale hawana CBA. We fight and represent the employed and unemployed. Unajua hiyo Bruno? Even the unemployed. Wale wako huko chini huko kwenu huko kwa lake. Sisi tuna represent hapa. Ha?
And we speak for the voiceless. Unasikia? Na sisi we don't have a political party affiliation. Mimi niko kwa KANU kama Francis Atwoli. Because tulipo wakati ule wa uhuru, immediately we had KADU and KANU. When KANU, mimi sisi tulikuwa KADU, watu wa Western, Rift Valley, Coast, sisi tulikuwa na ndani ya KADU. KANU it had watu ambao wako na akili kushinda watu wetu wa KADU, wakiongozwa na marehemu Tom Mboya. Wakajipanga sawa sawa, wakachukua nchi. Tukakaa, marehemu Ronald Ngala na timu yake wakaketi pamoja na Kenyatta, wakasema for us to move towards one way, opposition mfunje KADU to remain in a KANU. The last person to cross the floor was Martin Joseph Shikuku, who was the Secretary General of KADU. He had to come to Butere to convince people there ya kwamba KADU ilipotea. As a bad loser as I was small kid, nilikaa karibu siku 7 mimi sili chakula mpaka nikapembelezwa ndio nikaanza kula. Because I'm a bad loser, I don't like losing. Na tulipoingia KANU nikakaa kama member. Baadaye KANU ikawa na nguvu sana. Baba ya Musalia marehemu Mudavadi Mudamba akakuja akasema ni vizuri tukitaka kumove towards one way tuwafanye hawa watu wa COTU life membership wa party yetu ya KANU. Akasuggest. Na mzee akasikia. Na siku ya Labor Day moja wakakuja na hizo life KANU certificates. Mimi niko kwa hiyo list. Hata wewe marehemu Rajab nikapatiwa life. Nikauliza hii ni life? Wakasema hii ni life. Ukichukua hii life membership, you are life membership of the party. Nikasema yes. Wakasema yes. So I don't see how a life member of an organization, hata kama if it is dwindling, how you can come out. Huh? Kulingana na principles. Ni kama kuniambia one day ni abandon mambo ya mfanyikazi. I'm representing you on principle, certain elements of principle. One of the principles is non-corruption. Na hakuna kwa nyinyi hamtapata kwa industry yote miaka nimekuwa hapa. Atwoli ameingia kwa kiwanda yetu, akapatiwa tairi za magari bure, ama akachukua pesa ya harambee. Nyinyi wengine, you are accountant in the Department of Finance of your various companies. You will never ever see. Unaona? Siwezi kuja na siwezi kufanya hivyo. Wakati my party president alikuwa hajakufa, because yeye alikuwa ametupatia uhuru wa kufinyana na mawaziri yake. Nikiwa broke naambia Reverend tuende kwa party chair. Mwana anasema, oh, nyinyi mko na watoto sasa, wacha ngoja kidogo, Atwoli ngoja kidogo. Anatoka huko ananipa 500,000, anampa Reverend mbili kwa ile mtu wa kabla yake. Na ninakuja ambia hao watu, nawaambia mimi leo nimetoka kwa mzee. Na declare. Juzi ndiambia Bruno, iko mtu sijui ni mtu gani. Iko hoteli moja ambayo inatusaidia hapa. Ilikuja ikaletea Bruno cake. Ikaleta hapa sijui nini. Nikamwambia Bruno, ukiletewa kitu declare. Kula na udeclare. Useme keki nimeletewa. Usijifiche, hata mtu asijue umejifunga unakata hiyo keki. Hiyo ukiulizwa kitu you'll give in. Unaona? Lakini declare. Ni kama ukiwa na mtoto mzuri, msichana ama mwanaume, Na amepata girlfriend. Anasema njoo uende ujue baba na mama. Akimbilie kumuonyesha kitanda. That is a good boy or a good girl. Usimkasirikie, kwambia daddy, this is my boyfriend. Yeah, but we are still talking. I felt it fit to introduce him to you. That is a good kid. Lakini ile unaambiwa tu mwana wale kushira, mtoto yako yuko kwa soko huko na mtu. Nasikia mpaka uwe na shuku na huyo mtoto. Je, huyo mtoto sio sawa? So declare. Hata wakati wa Christmas, najua kuna company zingine wakati wa Christmas wanatengeneza parties, ama kama breweries zamani, nakumbuka wakati wa Sam Muhanji wangelisukuma waseme hii masanduku 5 sitapelekea watu wa trade union washerekee nayo Christmas. Sami Muhanji marehemu alikuwa na declare. Declaring is the answer, because sometimes there can be friendship. Wakati nilichukua plantation, my late deputy Francis Waweru alikuwa rafiki sana wa HR wa Del Monte ambaye alikuwa anaitwa Mantu. He's also the late. Na akadeclare akasema, Francis, there is one HR. Ni rafiki yangu sio kwa ajili ya mambo ya trade union, lakini a personal friend. Nikasema that is okay. You can have a friend ndani ya management. That is no, he doesn't want to bribe you. CBM na limana sawa sawa. Lakini let your friends know that there is, mnaweza kunywa chai na yeye. Msipatikane kwa mkahawa wawili ama shop steward anaingia anaona this is my general secretary ule. Na yule si ndio HR ambaye anafinya sisi. Lazima ugadi hiyo iwe properly applied. Coming to the meaning of Labor Day. Na hii karatasi ningeliomba barasa utengeneze iwe mingi wakati tutakapokuwa Kisumu tuwapatie shop stewards wetu. Labor Day has a unique history dating back to 1st May in 1886, when trade unions in the United States of America decided to go on strike demanding 8 hours of work per day. The strike was followed by a bomb blast that left thousands of workers injured in Chicago's Haymarket Square, popularly known as Haymarket Affair. This was on the 4th of May in 1886, making May 1st to be declared an international holiday for workers across the globe. Consequently, on 14th June in 1889, leaders in the labor movement around the world met in France, Paris, during the International Workers' Congress of Paris, where they held discussions on how the day would be legislated. These protests in Paris were instrumental in establishing the 8-hour workday in the world, and since then, the 1st of May is celebrated as the International Labour Day. Here in Kenya, this struggle dates back to 1901, when somebody called Ali at the coast and some few people from up country, and that is when the railway construction was being put in place. They led a strike in 1901, supported also by those Indians who had been recruited by Kenya, by colonial government, to put up a railway line from Mombasa to Kampala. But this struggle created awareness on the continent of Africa, Asia, and Latin America.
And these countries attained their independence through the struggle of the trade union movement, Kenya included. That is India or Asia, all Asian countries, Africa, Latin America, nchi hizi zote zilipata uhuru kupitia kwa vyama vya wafanyikazi. Here in 1963, immediately after our independence, the founding father of our nation, Mzee Jomo Kenyatta, joined the rest of the world in declaring 1st of May a Labor Day and a holiday for workers in this country. So mtu asiite ile mikutano ingine kula anaona Labor Day inakuja na ana hii history. And we are the only organ mandated to invite our worker number one to come and celebrate with us. We have invited the worker number one. He's joining us on first. And we want to thank him for the respect and recognition that he accords working men and women in this country. It's amazing. So he will be with us. We have prepared demands. Tumepeleka. Kusema ukweli, cost of living in this country, ukifanya research, is more than 50%. Imeenda juu maisha. Watu wanapitia kwa jasho. Sio tu mambo ya kusema na kunyamaza. Jana mtu anakata barabara na anaona gari inakuja. Mimi nikaambia driver, chunga watu. Watu saa ingine wanatembea lakini akili zao na mawazo haiko ndani ya mwili zao. Because skuli zinafunguliwa, mtu hujajua utapata wapi fees. Mwisho wa mwezi uko karibu, hujui utapata wapi rent. Haya, iko vitu vingi vimewekwa kwa simu vya kukopesha watu pesa. Haya, wewe mwenyewe una loan ya sacco. Ukipiga hesabu ya mshahara yako, wacha ile walikuwa wanasema you must remain with what? A third ya mshahara yako, hiyo kitu imepita. Nyumbani ukiwa unatoka Western Kenya, Nyanza or even Central, mazishi is on daily basis. Na hao watu wanaenda ni your relatives, our relatives. Wewe unapigiwa simu kila saa, ushiro shindu. Ampesa keli sanduku kubula. Unaona pesa ya coffin they don't have. Anything wanajua wewe unafanya kazi. Hata ukiwaambia unafanya kibarua ama mshahara yako ni ya chini, they don't understand. So there must be a method, there must be a message that how do we redouble our efforts in our various places of work to make sure that we are part and parcel of those who want to spur economic growth, who want our economy to grow, and hence out of growth of our economy, we can be able to earn a better living as Kenyans. Lazima tuangalie hiyo. Pili, tumeandika iko theme ya mwaka hii that it is only through industrial production we must embrace manufacturers so that we can effectively participate in the exports. If we are exporting, hakuna pahali to attract foreign money and the economy can't grow. We must also put up friendly policies zile zina attract both direct and indirect investment to allow people to come and invest here, and when they have made profit, they can get away with their money, but they pay taxes that can make our economy sustainable. We must not continue demanding 10% from foreigners when they want to invest here. It scares away those who want to invest in this country. Mnasikia hiyo? And we must bring laws that can help Ethics and Anti-Corruption Commission to deal with the cartels. Because vitu inaangusha nchini cartels. Ukienda kwa sukari iko cartels. Ukienda kwa petroli, kwa mafuta iko cartels. Ukienda kwa kila kitu, hata butcheries, mambo ya nyama ya ng'ombe iko cartels. And ukitemu hiyo, hata zile ng'ombe zinaibwa huko huko kwa Waturkana, kwa Wapokot, kule Baringo.
This is part of corruption ambayo we can stop easily for this country and those areas people to grow. Because hizi nyama tunakula kwa bucha hapa zote ni hizo mnasikianga rustlers wanaiba. Unaona hiyo? So hiyo vitu ni lazima tusimamishe so that the country can remain stable, so many people can come and invest in this country. We want more investment. Nasikia hiyo maneno nasema. Na ni nyinyi mtatupa nguvu tuzidi kuongea. We are building a very big rapport na committee yetu ya parliament. Soon these general secretaries will be meeting them on the amendments that we want. Amendments that favor trade unions and workers. Bana watu wanasema we want to align our laws with 2010 constitution. Who brought that constitution? What are you going to change in Article 41? Article 41 is in the Bill of Rights. Inakupatia nafasi ya strike. Wewe unataka kualign laws zako na nini? Something that we have done. What remains to us is to act and panel beat those areas that are not favorable to workers. We must. Na pia shop stewards na watu wengine mtusaidie kusoma. You make suggestions where you want us to amend the laws, including my colleagues here. Let us read. I told you about digital economies on the market now. How are we fitting in the newly introduced digital economy? How are we fitting in the smart economy? Because digital economy or platform economy or gig economy is driven by smart economy. How are we fitting in? Mnaona hiyo maneno. What are the effects of climate change to workers? Those are areas of our modern labor leaders are concerned with. Unaona hiyo? And that requires us to read, that requires us to practice, that requires us to be pragmatic, and that requires us to move faster. Na ndio kwa sababu ulizo barasa iko hapo. Huyo ana masters katika mambo inayohusu industrial relations. Ana knowledge katika basic international labor laws or conventions, mambo ya uchumi na basic knowledge. Yote mambo, the entry into collective bargaining, where do you start and where do you end? And also taming, focusing and monitoring the industrial growth. Huyo mtu amesomea. Na kila siku nikienda Ulaya, ninaenda na yeye namwambia wewe ulali. I want you to read from here to this place. Summarize for me, uniwajie nitwange hii wazungu. Unasikia hiyo? Ha? Na hiyo iko kwa hiyo. Na iko mwingine hapa. Unajua nilikuwa nafikiria you are blogger. Huyo anaitwa Bruno. Yeye tumemwambia na tunamuexpose yeye afuate hiyo. Msichana alikuwa hapa Njambi. Njambi badala ya kuvumilia hapa, anatumia ofisi yetu, anakwenda kupata kazi huko kwa labor. Very bright girl. Ha? Anaenda kwa kazi ya government huko katika NEA, National Employment Authority. Anatumia ofisi yake. Wote nilikuwa nimewaweka kwa hiyo marking ya kuangalia vitu kama hiyo. Eh? And we have some whom we have brought. Sijui wako wapi hawa. Those newly young men and women ambao na nyinyi mnataka muwatrain. So muta, they are here. Pata wapi very young. Sasa mtu kuambia, oh, court is led by all the people and what have you. Gari ikiwa mzee na engine ni mpya, hiyo gari ni mzee. Hiyo watu pumbavu sana. Hiyo watu wapumbavu sana. And I can tell you for free, I read more than these guys. I do a lot of reading more than these guys. Hawa wanaweza kuambia. I always come up with new solutions. I propose new solutions to government. I propose new solutions to employers, and I propose new initiatives My friends here and even internationally. So I also do read because I don't want to remain behind. Na naambianga mtu usinipigie simu saa 1 ama saa 3. I'm also being posted na news. Na mnaona wengi wenu news ziko on television na wewe uko kwa story ingine. Alafu you are not updated with the current affairs because you need to move. When you are listening what is happening in the country, unaona what adjustment is it required for the country to do here. Unaona? Because most of Kenyans wanaenda Ulaya, wanarudi huko without seeing what is happening there. Na wanataka nyinyi muamushe. When I was a shop steward, mimi nilikuwa shop steward. Kila siku nakuja na new ideas. Until I was elected a branch secretary. Nakuja na new ideas. Until at a certain time nilikuwa thrown huko Garissa, nikafanya Garissa, Hulugho, Liboi, Dadaab, all those hardship areas, Mandera, Wajir. Garissa was my station. Because watu ambao hawataki changes, people who are insensitive to change, they don't want to listen to new ideas. Yeah? Anybody who is insensitive for a change, hataki kusikia new ideas. Now you must have new ideas. Hata hawa mama tunaishi nao kwa hope ya kuwapatia new ideas. Hakuna mama atakaa na wewe akijua wewe ni pumbafu unaongea maneno ya juzi ya lini. Anataka umwambie kweli hii Easter ungelikuwa namna hii. But because of this we could not make it. Let's wait. I'm trying to get a ticket, an air ticket. I'm talking even to my Secretary General Atwoli. I want to take you to Dubai. Angalia ugali utakula ya moto siku hiyo. Because those are new ideas you are introducing in the house. And you people cannot continue supporting me if I don't have new ideas. Nasikia hiyo? So try to update yourself, either in Bible, hata kusoma Biblia. You are trying to update yourself. Try to read newspapers. That is learning. Unasikia? Angalia Amina. So many years, Amina should be almost in 70s and something. But he's still current, yuko hapa na nyinyi. Oldest journalist. Hata hawa journalist, napata mwingine alitucover hapa. You must read about the history about trade union movement and how we function. We are different from SACCOs, cooperative societies. We are different from NGOs. We are different from civil societies. There is no any trade union or trade unionist who is worth his salt ambaye ana mingle na NGO. Because NGO is a one man's briefcase. We are a pressure group. You are superior to any NGO. You are superior even to political parties, and you don't know. You people, shenzi. Huh? You have powers with you to change the political landscape of this country. It's in your hands as labor leaders. Na mpaka mtakapofikia hiyo. Kwa siku moja tuliita national strike hapa. Watu wanatembea kwa njia, huyu Atwoli anataka tufutwe kazi tu. Huyu anataka tufutwe kazi. Mpaka mtakapoondoa hiyo ndio mtapata haki yenu. And I'm telling people always, the only person ambaye ana powers ambazo zinashinda hata sisi is Raila Amolo Odinga. Because akideclare kesho iko holiday iko. Na hiyo ni kazi yetu. Ha? Na mnajua hiyo ni kazi yetu. Yeye mpaka wakabadilisha Uhuru Park wakasema pasiwe pahali pa mikutano. Kwa nini?
Kwa ajili ya alikuwa anasema kesho tuko Uhuru Park na imejaa, saa 2 imejaa. Pia mtamkumbuka siku ile ataondoka. So I'm telling you, we need to have such solidarity. We need to work together. Tushikane. Now if there is something wrong, nataka kuambia mtu asiwadanganye kwa social media or anything. If there is something wrong, Atwoli will speak. Nitaita press conference. Kabla mjaniona kwa TV ama kwa gazeti nikilaumu kitu, all is well, all is well, mbele ni shwari. Nasikia hiyo. Na kama iko mtu ananionga, mwambie aje achukue hiyo vita ananionga nayo. Tell him to come and take it away. Mimi ni mtu wa mshahara, mshahara unaotoka kwa pesa za wafanyikazi. Period. Na nikitaka gari naanza kulipa pole pole. History yangu iko DT Dobie, iko Toyota. Na pia union inanunulia gari, union ya plantation. COTU haijaninunulia gari tangu nije hapo. Because kazi yenu ni nyingi, ukiangalia pesa ziko hapa hazitoshi. And I have got to work for you. And I must make this place habitable. Wale watu wako hapa wako comfortable, wako comfort. Mimi hapana tembea na cheki ya union kwa mfuko. Treasurer yuko hapa, treasurer wa COTU yuko. Sijamuuliza nipe cheki nitembee nayo. But kama kumuuliza ile pesa yangu umeweka kwa account. Mimi naenda Geneva, iko allowance. Mimi naenda Mombasa. Naweza kunipa tikiti? Nasikia hiyo. Kemboi yuko hapa, you can ask. Naweza kuenda kwa department yetu ya Treasury Nakuru. Don't. That is not my work. Kazi yangu is to speak for you. Na mniangalie vizuri. Na ndio nimeambia ndugu zangu, zile union ambazo hazileti pesa, mtusaidie pesa zije hapa. Kama huna pesa, huna manhood, hata kuongea huwezi bwana. Kama huna pesa kwa mfuko, wewe ni mtu bure kabisa. Hata ukitaka kusimama unakaa chini. Mwalimu Amunga uko hapa, huko kwetu kama mama amekufa ama baba, na wewe hukumshughulikia, hukumpeleka hospitali, zamani ilikuwa Mwihila ama Maseno Hospital, wewe hujapeleka yeye huko, hukupeleka yeye Kakamega, hukushughulika na yeye, lakini iko ndugu yako ile mdogo, si wewe ndio mkubwa, ako kanafanya tu kazi ya jua kali somewhere, ndio kalikuja kakashughulika na mama, kakaleta mtu wa gari akabeba, wakapeleka hospitali, wakatibu, wakajaribu, Mungu akamchukua, kakakuja kamemweka kwa sanduku, kakamleta. Umati umeketi namna hii kwa matanga. Mtu wa kanisa anasema kijana mkubwa wa boma hii asimame kwanza aseme na introduce wenzake. Hata ukiongea wanasema huyo shughuli hata huyo hatusikii. Na kwa ajili wanajua wewe kufanya kitu kwa mama. Mwambie akae chini. Sasa kale kalishughulika ndugu yako kadogo kakisimama, oh, wacha Job aongee. Huyo mwenyewe ni wanyahane ndenyi na mwana. Huyu ndiye alisumbuka na mama yake. Huyo mwingine mkubwa ni bure hii. Unaona mambo ya ukosefu wa pesa. Na wewe hukukuwa na pesa. Na sio makosa yako kukosa. Sijui kama ni mimi naona peke yangu. You can't talk kama una pesa huwezi. Na ndio sababu nataka hawa na nyinyi mnipe pesa. Niongeze uume, manhood. Nasikia hiyo? Tukimaliza hii tutakuwa Tom Mboya mwezi wa 8, pia tutafungua hii debate huko mwezi wa 8 tutakaa huko, tutapiga domu. Kuna wale wataenda kwa rooms kulala, wengine nitawatafutia wale elderly. Wazee wenzangu wengine watataka kulala mapema. Mimi ni mtu wa rumba, tutakaa na wengine kwa rumba. Unasikia? Hii kitu Tuta revive. Na next year kwa conference mtakuja. Na kama mtanirudisha mtapika debate ya mshahara nataka mnipe. Because napambana na manyangumi, napambana na watu wa pesa mingi. Mnaona? Na siongwi. Ha? Watu wa social media, sio members wetu. Wanasema huyu mtu anakula pesa zetu sana. Ni kama wale watu wa constituency. Wakikuchagua ukiwa mjumbe, unapatiwa loan ya gari unachukua. Ukipita na hiyo gari wanasema dada, unaona hii mtu? Hii mtu alikuwa tu mtu bure huyu Eric Oduor huyu. Eh? Alikuwa mara mtu ya magazeti nini? Tumemchagua hapa kwetu hapa game, sasa ona yeye anapita na gari hata hataki kusalamia sisi. Sasa usimame kwa njia na unaenda kanisani au unaenda pahali ya harambee umeitwa. Ndio watu wa social media. They have not elected you, they have not done anything. But they must also be tamed. Tumesema ni lazima serikali ije na sheria. That one must. Hata wafanye nini, hata waende kwa shimo. The government itakuja na sheria ya kutame social media. Hawezi kuachwa hivyo kuincite watu up to a level where Kenyans will fight amongst themselves. We can't allow that. We have set a tradition in this country. Mambo ya complaining about leadership is not of today. Napita pale bwana, ground iko mbaya sana. E ground ilimbi. Mambo ya uchumi bwana, nchi hii ground iko mbaya. Mtu anasema mambo ya ground from morning to evening. Na yeye mwenyewe ground yake ni mbaya. Ha? Na asubuhi anaamkia kusema vile president must go. Wewe lazima. Unaona? Juzi nilipokuwa hapa nilimwambia mtu foreigner amekuja kwa country yako. An investor. Na wewe ni mtu wa matatu ama wewe ni taxi. Unamchukua kutoka airport. Ni mtu mgeni kabisa, mzungu ajui mambo ya hapa. Kitu ya kwanza unaanza, you know bwana, Ruto must go. Yeah? Ruto. Unaambia mzungu. Mzungu anakuuliza, where do you want me to go? Because ajui Ruto, what is Ruto? Anauliza, where do you want me to go? Asema, no, this man Ruto must go. Where is this man? Is he outside here? Anauliza kama hiyo mtu iko hapo nje. Baadaye ukija kumwambia, no, no, our president. Anasema, what has he done? No, the economy is bad, these things sijui wapi. Na akiwa anatoka Uingereza, Uingereza saa hii hata airport imechukuliwa na serikali ya Qatar, Heathrow. Huko ndio uchumi iko mbaya sana. Ofisi yetu ya TUC kama hii wameuza. America the same. I told you when I was here last time. Uchumi nje iko mbaya. Ukiona Trump amesema pesa zitoka America, we have more than 100 million poor people suffering in both the Europe and in Western countries. Wala hawana kitu ya kushika, watakula nini? Those years I was in America zamani, there were 38 million people, poor people. Na hao wanapeana pesa nje. So ukiona wanazuia, wanajua. Uingereza sasa is no longer the Great Britain. It's no longer a country controls Commonwealth. Eh? Na wewe hujui dunia iko mbaya, nasema this man must go. Wewe jua tu utakuwa na kura yako ukitaka kumpeleka nyumbani. Huyu mzungu amekuja kuestablish kiwanda ya chemicals ili wafanyikazi wa chemicals waandikwe, Kenya Union of Chemical Workers Union ipate members. Ana haja na hiyo mambo yako, so and so must go. Naona? So that patriotism is very important. We need to have a country that is cohesive after more than 70 almost years after independence.
Lazima tu impress upon manufacturing. Rose amesema mambo ya magari. 8 years old vehicles must be stopped from coming here. We need to have a plant kama hii ya Thika sasa ina assemble Peugeots. We need more assemblies. We need even to enter into manufacturing to come up with our own simple cars of which can use and export. Mnasikia hivyo? So nikimalizia, mimi nataka kuwashukuru ninyi wote kwa kuja, lakini kitu nawaomba kesho kanisani lazima muje kwa wingi. Mnaona? Hawa naondoka ni watu wa security, kazi yao kuingia katika maduka ya Wahindi imefika. Unasikia hiyo? Kesho tuwe kwa wingi kanisani, na tarehe 1 tujae kwa kiwanja, na iko maneno nimeuliza, na pia najaribu nipate nafasi nikutane na mkubwa na wenzangu kabla ya siku hiyo, tupate kuongea kwa deep ni nini sisi tunataka tufanyie, na aje atangaze kwa wananchi siku hiyo. Nataka kuachia chairman pia achukue maswali mawili matatu hivi tufunge huu mkutano. I want to thank the media for the good coverage and the continued support the media has given us. And on the same tone, support your union. Make sure everybody is a member of Kenya Union of Journalists. Asanteni.
Thank you. Ah, hiyo makofi haitoshi bwana. Yeah. Huyu jamaa iko strong, eh?